Yeah.
Unaitwa nani?
I'm Clinton Ongera. Yeah.
Nikuulize swali.
Yeah.
Wewe unafikiria kulingana na vile Kenya iko, maandamano inaweza suluhisha ile shida Wakenya wanapitia?
Ashua maandamano ujuanga hii changamoto ya maGen Z wanaleta shida. So yani hayo inakuanga na shida sana.
Na nakuuliza hii maandamano tukuje tuchome petrol station, tuharibu vitu, inaweza suluhisha zile shida zetu ambayo tunapitia kama Wakenya?
Haiwezi. Yeah.
So ni njia gani unaona tunaweza tukafanya ili tuweze kusolve zile shida zetu kama Wakenya?
Ashua kitu yenye tutaweza fanya ni kufanya tu hizi vitu zinaitwa okay, kufanya hard working. Yeah.
Yaani watu wafanye kazi.
Yeah, wakafanya.
Wewe una support kitu ambayo serikali inafanya?
Ashua sawe, nataka tu waandamane, si support anything. Yeah.
Au support rais ile kazi anafanya?
Hapana.
Rais afanye chochote hii Kenya?
Okay, ashua kuna mahali kwingine anafanya. Unajuanga mtu hawezi fanya kitu akwangi 100%. So iko hivyo.
So una au support, like una support aendelee kuongoza two terms ama wewe unasema aende nyumbani?
Ashua mimi sisemi eti sasa asua, so mtu yeyote mwenye ataweza chaguliwa ni yeye.
Hakuna kiongozi mwingine sasa?
Sahii tuko na rais, but sasa huyo rais wenye tunataka tu, by the way, one term.
Au wewe unataka one term ama two term?
One term.
Kwa nini one term?
Kwa sasa venye uchumi iko ni mbaya.
Uchumi ni mbaya.
Eh. Yeah.
Sasa akitoka wewe unafikiri mwenye ataingia atasuluhisha shida zako?
Asua sasa si hata yeye na yeye ajaribu na yeye akishindwa ni one term. So hii kitu ni kujaribu, mtu akuange 100%. Yeah, ndio maana.
Sasa kama amejaribu na hayuko 100%, mbona usimsupport?
Anyway, sasa unajuanga sisi wananchi ndio tutaamua. Tutaweza sema one term na ingie. Sasa asua sasa tuongoje.
Okay.
Yeah.
Safi basi. Safi. Enda pale G47 TV, subscribe, utapata more videos of the kind.
Sawa.
Safi. God bless you.